Mpaka 15. Hii ni hadithi ambayo iliandikwa na mtumishi wa Mungu aliyeitwa Musa. Musa yeye alizaliwa mwaka wa 1527 BC. Pole, nimewapeleka Bible College kidogo. Yeye alizaliwa mwaka huu wa 1527 BC na miaka yake ya kwanza 40 aliishi Misri kwa nyumba ya mfalme, na yeye akaangalia wana wa Israeli wakiumia, na akaandika kitabu cha Mwanzo kuwatia moyo na kuwakumbusha pahali ambapo mambo yote yalitoka, vile dunia iliumbwa. Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, akaumba kabila yote, akaumba Wasabaot. Siku moja nilikuwa natembea kwa gari, mtu mmoja akaniambia, mchungaji, wacha nikuambie, iko watu wengine ambaye walinichomea nyumba, wanaitwa Wosiani. Hao watu nikipata hata mmoja yao naweza ua hata sai. Nikaambia ni watu wa aina gani unasema? Akaniambia ni Wasabaot. Nikamwambia hata mimi ni mmoja yao. Akaniambia padri, si wewe namaanisha, ni wale wengine ambayo wako huko juu. Lakini Mungu aliumba watu wote. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, akaumba Wasabaot, akaumba Wabukusu, akaumba Wateso, akaumba Wakikuyu, akaumba kila mtu na akatuweka duniani. Kitu cha kwanza ambayo nahubiri, dunia hii kuna mambo, lakini Mungu alikuweka mahali. Nataka nimwambie Mungu alikuweka maridadi, sio kwa makosa, ako na sababu.
Amen.
Mungu alikuweka pahali. Na hata boma ambayo uliolewa usiseme ni makosa. Mungu alikuweka pahali. Aliweka Adamu na Hawa kwa bustani mwa Edeni, pale ambapo huko ni Mungu alikuweka. Nataka niseme alikuweka na sababu. Kitu cha kwanza, Mungu amekuweka dunia hii, na kwenye amekuweka unaweza pokea baraka ama upokee laana. Nataka nikwambie watu wengine wanadanganyana tu, ukihama pahali pengine ndio kuko na baraka mingi, penye huko ndio Mungu alikuweka. Nataka nikwambie kuna watu wengine wanahamanga makanisa. Ndiposa Waanglikana tunasema rarueni mioyo yenu wala si Ukitoa mosquito Mount Elgon ulete hapa bado ni nini?
mavazi yenu. Mosquito.
Na inasambaza ugonjwa gani?
Malaria.
Hata mtu ahame mara sita na roho haijabadilika, yeye anafanya kazi bure. Ndipo Biblia inasema rarueni mioyo sio mavazi.
mioyo yenu, yenu,
Ya kwamba leo umerarua ya ACK, umevaa ya kanisa inaitwa ADC, kesho kutwa umeenda pahali pengine, hata umeenda kwa kanisa ya Msambo. Hata siku hizi watu wanaingia kwa Msambo na kurudi, lakini Biblia inasema rarueni mioyo yenu wala sio
mavazi.
Kwa nini Mungu alikuweka pahali? Mungu akaweka Abrahamu na Hawa kwa shamba la Edeni. Hebu nikwambie penye Mungu amekuweka kuwa na baraka. Hesabu baraka. Kwako hesabu baraka. Nataka nikwambie kwako kuna baraka. Wakati mwingine ukilalamika umekosa kuhesabu baraka ambayo uko nayo. Uko na mtu mmoja alikuwa hana viatu, anashangaa wengine wana viatu pea tatu, wengine wana viatu pea nne, yeye anatembea mguu chuma. Kila wakati alikuwa akilalamika kwa Mungu, akasahau Mungu alimuweka pale. Na kuambia siku moja alipotembea akaona mtu mwenye hana miguu. Na kutokea siku hiyo akasema, ingawa sina viatu, mimi nashukuru niko na mguu. Nataka nikwambie kama uko kwako, Mungu alikuweka pale. Kama Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kama uko na changamoto na watoto huko chini, Mungu alikuweka pale na anaweza kukuinua katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwanza usisahau Mungu amekuweka hapo. Jambo la pili, hii dunia hatutawahi kosa majaribu, hatutawahi kosa changamoto. Ingawa Mungu aliweka Adamu na Hawa bustanini mwa Edeni, kidogo ukatokea na joka. Wanasema naye joka alikuwa na sura nzuri na ya kupendeza, naye akamwendea Abrahamu. Ndani nikwambie, kila mtu ako na kinonda yake, kuko na majaribu yenye inasumbuanga kila mtu. Mimi na mchungaji Robin tunatoka Mount Elgon. Sijawahi ona, saa zingine upande, sijawahi ona msabota hajawahi onjako pombe kabla hajaokolewa na Yesu Kristo. Lakini wa upande hii mimi najua ameokoka, lakini hiyo ndio shida yetu. Wengine majaribu inakujia, kila mtu ako na yake yenye inamsumbua. Wengine ni pesa. Ikiwa mama akiona pesa anaiweka vizuri. Yaani nakwambia Mungu amepatia wengine Mungu aliwapatia kipawa ya kuona vizuri, lakini wengine wanasanya pesa na kuweka tofauti. Ndani nikwambie kila mtu ako na majaribu yake. Joka akamjia mwanamke na akamuuliza, je, Mungu kweli alisema usikule kila tunda? Nataka nikuambie, wakati unajaribiwa, kitu cha kwanza, muovu anageuza neno la Mungu. Anakuuliza, je, walisema utumie maombi peke yake, si unaweza tumia njia ingine na ufanikiwe? Je, Mungu alisema kweli ulale tu maziwa mala, si unaweza enda Kamukuywa utafute watu wakusaidie na vitu ambavyo vinaitwa vikumba. Vikumba ni nini? Sijui ni nini, lakini nasikia ni speed governor. Inasaidia wazee joints kuregea, lakini haifanyiki hapa, ni upande ile mwingine. Ndani nikwambie, kila mtu ako na majaribu yake, na shetani akikujia anakukujia na anakuja kulingana na chenye unajaribiwa naye kwa macho. Mwanamke aliona matunda ni nzuri kwa macho, baadaye akaona inapendeza. Tatu, kiburi, na akageuza neno la Mungu. Nataka nikwambie hii dunia, wakati mwingine mtoto anataka kuenda jeshi, wanasema si walisema sio maombi peke yake, ongeza na hongo. Na kuko na watu wengine wamenyolewa 300,000 wanalia. Kama ni mwanaume alii kwa macho uone, analilia kwa moyo peke yake. Yeye mwenyewe ndio anajua ameumia. Ataimba kama wimbo yenye mchungaji aliimba, Bwana Yesu atakuja vumi. Hakuna mtu utaambia 300,000 imezama. Na muovu akikuja kukuambia anasema si Mungu alisema kweli uwe mwaminifu siku zote. Je, yeye alisema kweli utoe fungu la 10 ama ingine utakosa kutoa? Nataka nikuambie, wakati majaribu yanakuja, kitu cha kwanza, yule muovu anageuza neno la Mungu. Kitu cha pili, anakufanya ushuku uzuri wa Mungu. Waangalie kule kwingine ni kuzuri kushinda kwa Mungu. Kuimba kwa kwaya tu peke yake hakuna kitu unapata. Si afadhali uende uimbe tindikiti, utapewa pesa. Yaani ukose kuhisi uzuri wa Mungu.
Mwenyezi Mungu. Shetani akamwambia kupitia kwa joka, na anatumia watu werevu, anatumia watu wazuri. Yeye umbo wake ulikuwa ni wa kupendeza yule joka. Tena kitu cha pili, alikuwa na uzuri wa kipekee. Wakati mwingi mambo ambayo yanatujaribu yanaonekana ni nzuri na ya kupendeza. Siku moja kulikuwa na lirida mmoja huko penye nilikuwa na hudumu, akakuja kuniambia, mchungaji, huko na kitu ambacho kinaitwa Daisy Revolving Fund, tujibebe. Padri, tuchukue sadaka ya kanisa tuweke 6,400, tutapata 34,000. Si anasema Biblia haikusema tupokee tu fungu la kumi kanisani, hata njia hii tunaweza tumia. Mimi nikamwambia ndugu, hiyo njia PCC haijapitisha. Kwa hivyo wewe tangulia, utakuja kunipa ripoti. Alikuliwa 180,000. Nataka nikwambie kuko na shortcut mingi town. Wamama wamejaribiwa, wazee wamejaribiwa. Hii dunia kuna majaribu na madhara yake. Huyu mama alipoonja tunda na kumpa bwana yake, kitu cha kwanza akagundua yuko uchi. Kitu cha pili, uhusiano wake na bwana wake ukaharibika. Kitu cha tatu, uhusiano wake na Mungu ukaharibika. Nataka nikwambie kuna wengi wameingia kwa majaribu. Ukishinda majaribu unapokea baraka. Ukianguka kwa majaribu unapokea laana. Hata familia inagawanyika na kuvunjika. Nataka nikwambie ndugu, majaribu inakumba kila mtu. Nikimalizia sehemu hii, kuna mama moja alikuwa mzuri wa kanisa, alikuwa mama wa Mothers Union. Wanaimbaje? Mothers Union ni nini? Ni chama mama. Ilianzishwa mwaka gani? Tena wanaimba ilianzishwa mwaka wa 1886 ama 66?
Hamjui.
86. Okay. Huyu mama ingawa alikuwa mshiriki mzuri, majaribu ilikuwa imempata mpaka alikuwa akifuganga kitu kingine ambacho kinaitwa rerene, ilikuwa inaitwanga nyoka, na alikuwa anaita Mary. Siku moja padri alipokuja kwa kanisa, padri akikuja kwa kanisa mnakuja mapema ama kama mmechelewa?
Mapema.
Alafu kama padri akuja mnaendelea ilivyokuwa mwanzo, ilivyo sasa, hata milele tutachelewa. Basi siku hiyo padri alikuwa anakuja hapo, huyo mama ikabidi afike mapema sana. Unajua, nasikia hiyo mnyama yake alikuwa anapatia uji asubuhi. Na kwa sababu alitoka mapema akaambia watoto, tafadhali mungojee uji ipoe mpatie Mary. Watoto hawakujali, kwa sababu walipenda mchezo, wakaweka uji moto. Mary ilipoingiza kichwa, kumbe ilifikiria ni ilivyokuwa mwanzo,
Sasa.
Hata milele uji itakuwa imepoa. Ikachoma yote na nyoka ikakufa. Unajua mtoto wako ajui wewe ni mwanakwaya, anajua ni mama yake. Hata ajui mimi ni padri, anajua mimi ni baba yake number 1. Mtoto Mary alipokuwa amelala, mtoto akakimbia mbio kutoka nyumbani mpaka kanisani. Na walikuwa na padri chipukizi kama Robin Mwoteni, si padri mzee kama mimi. Padri chipukizi alikuwa amesimama hapo mbele, mama anatoa ushuhuda, angekosa kutoa ushuhuda, sema mimi ni mzima, watoto ni wazima, na hata nyumbani sisi ni wazima. Mtoto alipofika pale akakimbia na kusema, mama, Mary amekufa. Mama akanyonga ushuhuda yake kutokea hapo na akalia akitoka. Padri ni mgeni kwa hiyo Ajui maneno ambayo iko. Akasema, wapendwa, kwa kuwa tumepata msiba wa dharura, sasa nafunga ibada kwa jina la Mungu Baba, na Roho Mtakatifu, twende nyumbani tufariji mama huyo.
Mwana
Na walikuwa wakiimba ni sikukuu
siku ile yako wote Mwokozi, moyo
moyo umejaa tele, kunyamaza
hauwezi.
Kweli
Siku siku
Walipofika kwa nyumba ya mama, walikuwa wakiimba stanza ya tatu, moyo
tulia kwa Bwana
kini raha yako, kuna
cha njia mbili tena, Yesu ndiye njia ya.
Yaani padri mgeni ameongoza kikosi. Kuingia kwa nyumba aliona maneno hajawahi ona kutokea azaliwe. Akaona uchi na nyoka. Basi sitawaambia chenye iliendelea hapo, lakini nataka kusema kila mtu ako na kinonda yake. Kila mtu anaweza kujaribiwa. Utabarikiwa ikiwa utashinda majaribu.
Amen.
Na utapata laana ukiingia kwa majaribu. Jambo la tatu, kwa hii dunia, nataka nimalizie hapa. Kwa hii dunia kuna neema. Kwa hii dunia kuna neema. Baada ya Adamu kugundua ako uchi, akakimbia. Lakini Mungu wetu ni wa neema. Akamwambia Adamu, uko wapi? Alijua amepotea na akajua kwamba Adamu amejificha. Nataka nikwambie hata mpaka leo Mungu ana neema. Yeye anajua tumepotea na yeye anajua tumejificha. Kila mtu amejificha kwa kichaka yake, lakini Mungu kwa neema anaita watu wake. Leo anaita watu wa St.
Andrews.
Kimarama. St. Andrews Maridadi. Yeye anawaita. Yeye anakuita na anakuuliza uko wapi? Leo nataka kukuuliza, je, uko wapi? Wewe uko wapi? Uko penye Mungu alikuweka? Uko umeanguka kwa majaribu ama umesimama? Je, uko wapi? Yeye anaita. Mimi nilipofika form 3 nikafunzwa kuvuta sigara, baadaye nikafunzwa kuvuta bangi. Hata baadaye tukapanga kuchoma shule inaitwa Friends School Kamusinga. Barua yangu ya suspension iliandikwa, conspiring to burn the school is not a laughing matter. Your son is callous and evil-minded, who is not supposed to be mixed with right-thinking Kenyans. A safe place for him is in a prison cage. Mimi nilikuwa nimepotea, nikasikia sauti, uko wapi?
Wapi?
Haijalishi masomo yako, haijalishi umeenda kanisa miaka ngapi, je, uko wapi?
Wapi?
Kwanza, uko wapi kwa uhusiano wako na Mungu? Pili, uko wapi kwa kujitolea kwa kipawa chako? Bado unaficha ama unajitolea? Tatu, uko wapi kwa kujitolea matoleo yako? Nataka nikuulize, wakipiga hesabu pesa yenye unatoa Safaricom na yenye unatoa kanisani, gani ni mingi?
Safaricom.
Yote kwa Yesu.
Yote kwa Yesu.
Tena wamekunja uso, yote kwako,
Mwokozi
Mwokozi sitoi. Na kweli hatoi yote sasa. Uko wapi?
Kwa kuhudhuria ibada. Uko wapi? Anasema kulikuwa na mhubiri mmoja alisimama kuhubiri siku moja, mende ikatoka kwa Biblia. Kwa Kikalenjin kekure solopcho. Mende ikaanguka ni kwa sababu alikuwa ameacha kusoma Biblia, mende ndio inasoma. Je, uko wapi?
Wapi?
Uko wapi? Uko wapi? Wengine wanapatikana kwa maneno. Iko watu wengine kwa kanisa hawasikiangi chochote, wanabebanga tu maneno. Huyo mhubiri wa leo hata viatu yake ilikuwa imekaa kama samaki. Kusema kweli, nilipokuwa Kipsigirok Parish nilienda kuhubiri kwa parish nyingine na viatu yangu ilikuwa kweli kama samaki. Nilikuwa nalipa shilingi 300 kwa mwezi. Lakini kuko na ndugu moja nashukuru, yeye alipoangalia viatu yangu inakaa kama samaki, yeye alienda wiki kesho kununulia viatu. Lakini mwingine alikuwa akinisengenya, huyo mhubiri alihubiri lakini viatu. Wachungaji mjichungange sana. Angalia wewe uko wapi? Where are you? Imilano uko wapi? Mungu mpaka leo anakuita kwa upendo. Saa zingine ulikuwa unataka kuimba pale hapa na umekaa pale, anakuuliza uko wapi? Wanasema kulikuwa na mama moja kwa kanisa alikuwa tegemeo kwa kuimba chorus. Kama wageni wako, yeye ndio anaimba chorus. Siku moja alipoitwa akasema, hii kanisa wamenizoea sana. Leo mimi nitatoka nione vile watajipanga. Mchungaji alipomwambia toka, mchungaji alipokuwa anauliza iko wapi huyo mwana kwaya, kuja mama fulani, akatoka akaenda kwa choo. Na unajua ukiwa kwa choo unajua sauti yako unajua. Yeye akashangaa akienda kwa choo sauti yake ndio inaimba chorus. Akashtuka na hata hakumaliza shughuli yake, hata hakuwa na shughuli. Akaamua kurudi kusikia nani huyu anaimba kama yeye. Akapata ni shosho hana meno ndio anaimba kama yeye, na yeye akapokea sauti ya shosho. Nataka nikwambie uko wapi? Jambo la pili, Mungu kwa neema hatuite tu peke yake, yeye anatuambia ukweli. Akasema nilisikia Adamu, akasema nilisikia sauti yako nikatoroka kwa sababu nilikuwa uchi. Akamwambia ni nani alikuambia uko uchi? Je, ulikula tunda niliyekukataza? Akasema ni huyu mwanamke. Wakati mwingi mtu akipatikana anasema ni yule, yeye hakutubu dhambi zake, alilaumu wengine. Nataka nikwambie ni vizuri ujiangalie mwenyewe. Mungu anakuambia ukweli. Je, ulikula tunda? Ulitenda dhambi? Yeye akasema si mimi, ni huyu mke. Wakati mwingi ni rahisi kulaumu, lakini napenda Waanglikana kwa sababu ni vizuri ujiangalie mwenyewe na moyo wako, utubu na ugeuke, na utapokea uzima wa milele. Kuna neema kupitia kwa neno la Mungu. Jambo la mwisho, kuna neema kupitia kwa mzaliwa wa mwanamke. Mzaliwa wa mwanamke ni Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba joka atamuuma miguu yake, naye atakanyaga kichwa cha joka. Nataka nikwambie Yesu ameinuliwa. Ukisoma somo ile la pili ya kutoka kitabu cha Yohana 12, Yesu ameinuliwa. Kuna neema kwa sababu Yesu ameinuliwa pale msalabani. Kanisa zote za Kianglikana kuko na msalaba. Yesu ameinuliwa, kuna neema kwa sababu ingawa shetani na joka itauma miguu ya sisi, licha tutapitia majaribio, lakini mzaliwa wa mwanamke Yesu Kristo amekanyaga kichwa cha joka. Shetani Kifo ikashindwa, majaribu yakashindwa, hata sisi tukapokea uponyaji na nguvu na msaada. Kenye unapitia leo hii dunia iko maneno, kuna wengine wamebeba maneno kanisani, na ukweli ni ya kwamba mateso yote, mashaka yote tunapeleka msalabani. Huko na msalaba, mwana wa mwanamke Yesu Kristo ameinuliwa, na ukimwona siku ya leo utapokea msamaha. Ukimwona siku ya leo nguvu ya maombi utapata. Ukimwona atakufungulia njia, na hata ukimwona atakutembelea. Mungu atakuponya. Kupitia kwake tumepata ushindi. Na yule mwenye hakutii neno ambaye ni joka, akaambiwa utatembea ukikula mavumbi, utatembea ukikula mavumbi. Kila wakati kuna kushindwa, ukikosa kutii utakuwa ukikula mavumbi na hautapata baraka. Mungu atusaidie tupokee hii neema dunia hii. Dunia hii nimesema tu mambo matatu. Jambo la kwanza, dunia hii kuna pahali Mungu ametuweka. Je, umetoroka penye Mungu alikuweka? Je, umeshawishika kwenda kando? Dunia hii kuna pahali Mungu alikuweka. Jambo la pili, dunia hii kuna majaribu ambayo utayapata. Haijalishi ukiwa penye Mungu alikuweka, dunia hii kuna majaribu utapitia. Je, utapokea baraka kwa kushinda majaribu ama laana kwa kuingia na kuanguka kwa majaribu? Jambo la tatu, tutapokea baraka tukijua kuna neema. Mungu atupe neema. Kuna neema ya msamaha, kuna neema ya uponyaji, kuna neema ya ushindi. Je, uko tayari kupokea neema hiyo? Kama uko tayari, nitakuweka mbele za Bwana kwa maombi. Penye uko tunaweza kuomba. Simama na nitakuweka mbele za Bwana. Uamuzi ni wako. Tutaimba Usinipite Mwokozi stanza moja na nitakuweka mbele za Bwana kwa maombi. Ukiweza kusimama, simama kwa imani, nitakuombea. Majibu. Baba mwenyezi na mwenye rehema, asante kwa neno lako. Neno lako ni pumzi yako. Baba mwema, watu wako wamesimama. Wewe mwenyewe ndio unajua mahitaji yao. Saa zingine tumetoka pahali ambapo